Awalan, nitatoa siri na faida ya Ayatul Kursi. Ayatul Kursi kama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inavyoeleza ya kwamba ndiyo aya kubwa zaidi katika Al-Qur'an Al-Karim. Sasa nitaeleza njia ya kumuunguza jini au sheitani katika mwili wa binadamu kupitia Ayatul Kursi. Nielezwa katika kitabu hiki Minnatur Rahman, anaeleza kwamba ukitaka kumuunguza jini katika mwili wa binadamu, awalan msomee Ayatul Kursi mara 11 katika kichwa chake. Au njia nyingine wanaeleza kwamba unaanza kumwadhinia katika sikio lake mara 7. Mtu ambaye kwamba amepandisha, ukitaka kumuunguza yule jini ndani ya mwili wake, msomee Ayatul Kursi. Awala unaanza na adhana mara 7 katika sikio lake, kisha baada ya hapo soma Suratul Fatiha mara 7, kisha soma Muawidhatain, yani qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas mara 7 7. Kisha baada ya hapo soma Ayatul Kursi mara 7, kisha soma Suratul Safat, kisha soma aya za mwisho za Suratul Hashri, kisha soma Suratul Tariq. Bas biidhnillahi taala, huyo jini na huyo sheitani ataungua, ataungua kabisa katika mwili wa binadamu. Hiyo ni njia ambayo kwamba ni mujarrab kabisa ya kumuunguza sheitani katika mwili wa binadamu. Njia ya pili tunaeleza, ukitaka kumuua mchawi na mwanga ambaye kwamba anayekusumbua katika nyumba yako. Hii nayo ni njia ambayo kwamba ni mujarrab kabisa, wanaeleza ulama. Ukitaka kumuua mchawi na mwanga ambaye kwamba anayekusumbua nyumbani kwako, chukua ndimu 7 zichukue, kisha zikatekate. Kisha chukua jivu lile unalopikia, lichekeche vizuri, au badala ya jivu unaweza kutumia pia haltiti. Unaikamulia ile ndimu pale, ndimu zote zile 7 unazikamulia pale. Kisha baada ya hapo unasoma qul a'udhu birabbil falaq mara 71, qul a'udhu birabbin nas mara 71, qul ya ayyuhal kafirun mara 71, alam nashrah mara 71. Kama huwezi kuzisoma hizi, unaweza kumtafuta hata mtu akazisoma. Baada ya hapo, ukishamaliza kuzisoma, usiku wakati wa kulala jipakae katika mwili. Wallahi, mwanga yote ambaye kwamba atakayekuja kukuchezea katika nyumba yako, asubuhi utamkuta nje amefariki.